Salia kwenye masuala yanayofungamana na masuala ya masomo. Kalenda ya masomo katika taasisi za masomo nchini huenda ikavurugika tena iwapo walimu watagoma kufikia wiki ijayo wakati shule zitakapofunguliwa baada ya likizo ya mwezi Agosti.
Walimu kupitia chama chao wameapa kulemaza shughuli za masomo wakitaka serikali kutekeleza mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 hadi mwaka 2025.
Joseph Wahungu na maelezo kwa kina kuhusu changamoto hiyo inayoikabili serikali.
Waziri wa Elimu Julius Migos yuko katika hali tatanishi ifikiapo wiki ijayo, huku walimu wakitishia kugoma wakitaka utekelezwaji wa mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 hadi 2025 ambao utailazimu serikali kugharamika.
Our clarion call on Nakuru is that no CBA, no school. No CBA, no school. We ask the Kenya Kwanza government to fully implement the education charter, remove the intern teachers, convert all intern teachers to the legally framework of permanent and pensionable.
We are tired. The teachers of this country are tired being lied to.
Hali sawa na hiyo ilidhihirika Rarieda na Bondo, ambapo chama hicho kilisema kimewaarifu polisi kuhusiana na mgomo huo wa Jumatatu wiki ijayo.
That we, Rarieda branch of the Kenya National Union of Teachers, support and are in solidarity 100% with the decision of the National Executive Council of Kenya National Union of Teachers to call industrial action.
Because the CBA, which was negotiated last year, has never been put into place.
Katika kaunti ya Nandi, chama cha walimu wa chekechea KUNOPET kimetishia kugoma kikitaka hatua za kinidhamu kuchukuliwa dhidi ya maofisa wa ngazi za juu katika idara ya elimu kaunti hiyo wanaoshutumiwa kwa kutishia kuachisha kazi walimu wa chekechea wanaotafuta suluhu kwa matatizo yao.
Ukienda pale hivi kutibiwa, tunaambiwa kwamba you are not covered with NHIF. Sasa tunashindwa, zile pesa ambazo tunakatwa kwa payslip yetu zinaenda wapi?
Tumenyanyaswa hapa Nandi County ya kutosha. Pesa jezi tunalipiwa ni peanuts yenye inaitwa special salary.
Joseph Wahungu, Darubini.
Enough.